Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Leo ni siku ya birthday ya Yanga, ni birthday ya Yanga tuseme, ambayo imetimiza miaka 86. Ni umri wa mtu mzee sasa hivi unaweza kuzungumza. Labda na leo umepata matokeo ya 3-3 dhidi ya Kagera Sugar. Kwanza hiyo birthday ya leo na hasa matokeo ya 3-3, unaizungumziaje timu yako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umemalizika salama, ila matokeo sikuyapenda kwa sababu timu yangu nimesheni wachezaji wazuri ambao wenye hadhi. Umeona bwana. Kingine kwamba tumezungumza kwenye Happy Birthday. Happy Birthday ya Yanga, mimi naona kama kitumbua kimeingia mchanga. Kwa sababu ile ina maana kwamba unajua mimi nitendewa haki vizuri kwa sababu kutoka nini? Faida ya Happy Birthday inatakiwa Yanga ipambane ishinde. Lakini kwa faida ya Happy Birthday ya leo kwamba Yanga haikupambana kupata ile matarajio mazuri ambapo hata ile birthday yetu ingekuwa yenye muonekano mzuri. Alafu kingine birthday kama zile zinazofanyika hata unatakiwa uwashirikishe hata wanachama wako kidogo, hata na wadau kidogo sini, alafu akaja hapa akapata matokeo ya 3-3 chanya ambayo ilotembea kilomita karibuni kama 2 kutoka nani hapo Jangwani kuja hapa. Matokeo sio mazuri, sikuyapenda. Sababu haiwezekani uwanja huu wakati sisi wenyewe tunashindwa kulinda. Jana tumesikia fikinyu fikinyu watu wameingia humu ndani, wale mamani wale masimblishi nane fikinyu finyu finyu sijui bwana nani mwenyewe nimeshavurugwa tayari. Watu wameingia uwanjani wamefanya kwao humu, tumeyasikia na tulipokutoka hapa mimi na bwana tuvoingia hapa tulichombeza kidogo. Kuna dada moja aliongea kwenye media akasema jamani bwana kuna watu wameingia jana na matokeo ya leo sijui kama hata chanya mazuri.
Lakini kawaida waga mashabiki wanaita makomando wa timu hizi kubwa hasa Simba na Yanga wana kawaida ya kulinda uwanja wao. Nyinyi hamkuulinda?
Mimi sielewi sasa, mimi sio komando. Mimi sio komando, mimi mshabiki kama unavyoona hivi. Nikienda kulinda uwanja na mimi mtu atakuona kabisa ili angalie lile cheki naenda kulinda, yani nitaonekana kabisa. Makomando kani watu wakatoka, watu wakaingia uwanjani kama hivi.
Kwa hiyo kamati haifanyi kazi yake.
Sikusema kama ifanye kazi yake. Yani nimesema kidogo da waangalie angalie, maana ukisema hivyo dada unaona kama unanibawepo kidogo, hiangalie eneo la uwanja na nje ya uwanja. Sababu ukiwa kusema umeona sasa mpaka mipaka sio wameingia nayo hapa uwanjani. Na Zanzibar umeona.
Kwa hiyo mnashauri na nyinyi wapambane.
Kwa hiyo mimi kutokana na matokeo tuliyoyapata, roho zinauma na roho inauma kweli, yani sio utani. Hususan ukiangalia tunazunguka mikoa mingapi, kila Yanga inapokwenda tupo kwa ajili ya kutia nguvu, kutia hamasa pale wapate nguvu ile ya kupambana uwanjani. So na wanapotuona pale wale,
Kwa hiyo kwa matokeo haya unaona kama ubingwa sasa unapotea au?
no, sina maana hiyo, ila ninaweka tahadhari kwa ajili ya kuongeza juhudi kwa tusije tukalizika tu hamna shida, hamna shida, hamna shida. Yani ni bora useme ili uangalie. Nataka pointi 3 kwa ajili ya kujiimarisha. Nyonge daima mbele nyuma mwiko, ni kupambana mpaka tone la mwisho la damu. Unaambiwa jasho jingi wakati wa mazoezi, damu chache wakati wa vita. Imeisha hiyo.
Asante. Tazama, njoo, unaenda wapi? Unaenda na kufanya nini? Hizi ni sehemu ya kutoelewana kati ya mashabiki na watu wa usalama baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar kumalizika. Na hii ni baada ya matokeo ya sare ya 3-3, jambo ambalo linaonekana halikuwafurahisha mashabiki wa Yanga. Na hiki ndicho kinachotokea hapa.
Huyu Dino huyu. Askari yao anasema zao. Mashabiki wa Yanga hawaamini kilichotokea na hawataki kukubaliana na hii hali iliyokuwepo. Mpira umeshaisha, lakini ndio unaona kila mmoja anajadiliana, haiwezekani, haiwezekani. Na shida kubwa ni kwamba wanalalamika mwamuzi hakuwatendea sawa. Maamuzi ya mwamuzi hayakuwa sahihi, hawakubaliani na matokeo haya.
Alafu waandishi wa habari nyinyi ndio nao kielele nyinyi. Kila siku Simba TFF hamwasemi waamuzi kama ni wabovu. Nyinyi nao ni mamluki nyie. Kazi kutupiga kamera kwenda zako huko. Ndio maana timu la taifa likienda nje linapigwa nne kwa sababu ya upumbavu wenu.
Oh, umesikia
Hawa ni viongozi wa Yanga na wenyewe wapo wanajadiliana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.